Habari gani wewe mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika viunga vya habari za michezo ambapo hapa tunaweza kukuangazia mambo kadha ya kadha yanayohusiana na masuala mazima ya michezo ndani na nje ya nchi. Basi ungana nami, jina langu ni Hamza Fumo. Tukiwa tunaanzia hapa nyumbani, tuna taarifa mbaya kidogo ya kusikitisha kuhusiana na msiba wa kocha msaidizi wa klabu ya Mwadui FC. Klabu ya Mwadui FC imepoteza kocha wake msaidizi Jumanne Ntambi ambaye amefariki dunia hapo jana siku ya Jumanne mjini Shinyanga. Ntambi amefariki dunia katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga kufuatia kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Enzi za uhai wake, Ntambi amepata kuichezea timu ya biashara ya Shinyanga na mpaka umauti unamfika alikuwa akiitumikia klabu hiyo ya Mwadui FC. Na moja kwa moja tunaelekea huko barani Ulaya ambapo kikubwa hii leo tunaangazia yule mshike mshike wa Alex Sanchez katika kutua kwake Old Trafford na kile kinachoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyo. Katika kudhihirisha kuwa tayari ameshahamia Manchester United, mshambuliaji raia wa Chile Alex Sanchez ameamua kuivisha jezi ya timu hiyo familia yake pamoja na mbwa wake wawili ambao anawapenda, Atom na Hamba. Sanchez ametua rasmi Old Trafford siku ya Jumatatu katika dili ambalo unamfanya kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi zaidi katika ligi ya England. Na sasa tunaelekea huko katika mchezo wa tennis ambapo tunaelekea huko katika michuano ya Australia Open, ambapo katika mashindano hayo ya Australia Open mchezaji tennis kutoka Korea Kusini Chung Yeon amefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kumfunga Tennys Sandgren kwa jumla ya seti 6-4, 7-6, 7-5 na 6-3. Na huo ndo mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.